Jiji la Mbeya Nuhu Mohamed, sikiliza baba, angalia kule, anakwenda kule. Asante. Aise, alivyopiga.
Lakini hatimaye leo tunazindua tena michezo kwa mara nyingine tena. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa anaonyesha njia namna gani naye amekuwa ni mwanamichezo. Kama mnavyoona amekuwa amezisupport timu zetu ambazo zimeingia katika mashindano ya kimataifa, na hatimaye wananchi waweza kufanya vizuri na wengine wakaishia njiani, lakini cha muhimu ni kwamba timu zimesogea mbele na tumeonyesha kwamba Tanzania tunaweza. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, ambaye anayadhamini mashindano haya kupitia Tulia Trust. Ni mbunge makini, mbunge mahiri, mbunge shujaa, mbunge ambaye amekuwa anawekeza na kuona nini vijana wanataka. Ni wenyewe mtakuwa mashahidi katika bodaboda zenu, kuna wengine wengi wamekopeshwa kupitia Tulia Trust kwa riba nafuu, lakini wengine wamekopeshwa maguba, lakini bado mheshimiwa amekuwa karibu na sisi kuona kwamba pamoja naye ambaye anayafanya, lakini bado aimarishe afya zetu, hasa afya zenu vijana kupitia michuano hii. Kwa hiyo niwaombe sana tumpe heshima kubwa mheshimiwa mbunge, kwanza kabisa kwa kufanya mashindano kwa nidhamu ya hali ya juu na kuonyesha kwamba haya mashindano ni mashindano ambayo yanatia mori, yanatia ari katika jiji letu la Mbeya. Kwa sababu mpira unaanza kucheza chini, lakini hujui uko mbele utakwenda wapi. Naamini kabisa kuna wachezaji miongoni mwenu, mkionyesha nidhamu, mkionyesha yale ambayo mnafunza na walimu kuyafuata, naamini kwamba iko siku mtafika mbali. Sababu mpira ni nidhamu. Ukiamua kufanya jambo lolote, weka nidhamu mbele. Ukiamua kuwa padri, weka nidhamu mbele. Ukiamua kuwa shehe, weka nidhamu mbele. Ukiamua kuwa kiongozi, wajali watu wako, jishushe mbele ya watu wako, kama ambavyo Mheshimiwa Tulia anakuwa anafanya. Nyinyi wote ni mashahidi, kila mahali ukienda Dr. Tulia utamkuta. Kila aina, kwenye furaha tuko naye, kwenye masikitiko tuko naye, kwenye maombolezo tuko naye. Hivi ndio kiongozi ambaye tunamtaka na kiongozi ambaye Mbeya tunamhitaji. Mimi niwaambie ndugu zangu, niwaase, kiongozi ambaye tumempata mbunge wetu, mbunge makini, mbunge mahiri. Tusimpoteze hili tunu ya Mbeya. Hivi sasa anapaa kwenye anga, anakwenda zake Morocco. Nadhani atakuwa ameshafika Morocco kwenye mkutano wa mabunge. Kwa hiyo anatuwakilisha kitaifa, anatuwakilisha kimataifa. Kwa lazima wana Mbeya tumpe heshima, tumpe enzi kubwa, na 2025 tuseme kwamba Dr. Tulia anatosha. Baada ya kusema haya, nikushukuruni sana mwenyewe binafsi kwa kufanya haya mashindano katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Mnaonyesha jinsi gani jiji la Mbeya watu wana hamu na ari na uchu mkubwa wa michezo. Tuko pamoja sana, mashindano haya yatafanyika na bado mengi yatafanyika, lakini lengo kubwa ni kuinua vipaji vya vijana wetu ili tuweze kuwa na timu yetu makini kama ambavyo tutakuwa na timu yetu ya Mbeya City. Lakini Mbeya City leo siisemei, kama ambavyo amesema ndugu yangu Nasoro, haishi mpaka iishe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yangu naitwa Joshua Edward, ni afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Leo tarehe 12 mwezi wa 6 2023, siku ya Jumatatu, siku njema kabisa, tupo viwanja vya shule ya msingi Mwenge, kata ya Ruanda hapa jijini Mbeya kwa lengo kubwa moja tu, kuzindua michuano ya Tulia Trust Bodaboda Cup. Michuano hii, huu ni msimu wa pili kufanyika. Msimu wa kwanza ulifanyika mwaka 2019, 2020 hatukuweza kufanya, 2021 na 22 pia hatukuweza kufanya. Moja kati ya changamoto ni uchaguzi, lakini pia kwenye msukosuko wa janga la COVID. Ndio sababu hatukuweza kufanya. Kwa hiyo tumerudi tena kwa nguvu kubwa, na msimu huu tutegemee michuano hii itakuwa na hamasa kubwa zaidi kuliko misimu mingine yote ambayo imepita. Lakini vile vile ni washukuru sana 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 bodaboda wote kupitia uongozi wao wa bodaboda. Na ligi hii itahusisha jumla ya kanda 7 za bodaboda hapa jijini Mbeya. Lakini tutakuwa na timu takribani 8, ambapo kanda moja ya stendi kuu wao watatoa timu 2, kwa maana kwamba tutakuwa na timu ya stendi kuu, lakini pia tutakuwa na timu ya Kadege. Kwa hiyo jumla ya timu zitakuwa timu 8. Na michuano hii itafanyika kwenye viwanja vitatu hapa jijini Mbeya, ikiwa uwanja wa Gombe ambao uko ukanda wa Uyole, lakini pia tuna uwanja wa Ruanda Nzovwe pamoja na uwanja wa shule ya sekondari ya Iyunga. Kwa hiyo hivi ni viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya michuano hii, na tunategemea mwanzoni mwa mwezi wa 7 michuano hii itakuwa ikihitimishwa. Kwa hiyo ni waombe sana wakazi wa jiji la Mbeya tujitokeze kwa wingi kutazama. Watu wanaweza kujua kwamba watu labda ni wapiga gia tu. Tunaona namna ambavyo wanaitandaza kabumbu iliyo safi. Wanafanya vizuri. Tusiseme kwamba ni bodaboda tu, lakini kwenye mpira Wako vizuri, na naamini sisi sote ambao tutashuhudia siku ya leo hapa tutaona namna ambavyo bodaboda wanafanya vizuri kwenye swala zima la mpira wa miguu. Hivyo ni washukuru pia chama cha mpira wa miguu hapa jijini Mbeya, lakini pia kwa mkoa mzima kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano kwa kuanzisha michuano hii. Kwa kumaliza, nimshukuru sana mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye ndiye muasisi na mwanzilishi wa michuano hii. Tunamshukuru sana na asife moyo, aendelee na tumuombe azidi kuongeza hata kama kuna michuano mingine. Na naona hapa tuna wanahabari, huenda ikaja michuano ya wanahabari hapa jijini Mbeya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, niwatakieni kazi njema.
Aliko Oswald Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Awali ya yote mimi niweze kumshukuru Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson Mwansasu pamoja na taasisi yake ya Tulia Trust kwa kutuletea haya mashindano ambayo yatatufanya tuendelee kuimarika na kuwa umoja kwenye umoja wetu wa bodaboda, kiasi kwamba sisi tutakuwa hatuwezi kuendelea kutengana kutokana na mashindano. Kama mnavyojua, michezo inakutanisha watu. Kwa na sisi tunamshukuru yeye kwa sababu ni mwanachama wa bodaboda, amejitahidi na Tulia Trust wamejitahidi kwa pamoja kuhakikisha wanakuwa karibu na jamii, ambayo jamii na sisi bodaboda ni mojawapo. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kushukuru sana. Nikusema tu mashindano haya yatakuwa ni mazuri, na nyinyi waandishi wa habari mkaribie, na pia karibuni kwenye bodaboda ili tuendelee kuwa moja kama hivi wenyewe tuko karibu kipindi chote tunachokuwa pamoja.